Pokot Magharibi.
Naam, katika makala yetu ya Shoka la KTN ni kwamba kauli za kisiasa zimeendelea kurushwa kila uchao kuhusu aliyekuwa rais wa nne wa Kenya Uhuru Kenyatta. Baadhi ya viongozi walio serikalini sasa wanamtaka aache kujihusisha na siasa, huku wengine wakitaka hata mafao yake ya kikatiba yapunguzwe ama kuondolewa kabisa. Lakini je, vita hivi ni kuhusu matumizi ya pesa za umma ama ni hofu ya sauti ya mwanasiasa ambaye bado ana ushawishi mkubwa nchini? Katika makala maalum ya Shoka la KTN, mwanahabari wetu Haman Kamarika anakata vipande vipande siasa hizi na kuweka viongozi aina hiyo katika mizani ya ukweli.
Karibu katika Shoka la KTN. Hii nchi yetu ya Kenya ni nchi ambayo wanasiasa wakipata mamlaka huanza kuzungumza kana kwamba wataitawala milele. Na kila uchaguzi unapopita historia hujirudia. Waliokuwa wakitetea demokrasia jana hugeuka kuwa maadui wa kunawiri kwake. Wiki hii taifa limeshuhudia mambo ya kushangaza, masuala kuhusiana na aliyekuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Karibu, jina langu ni Haman Kamariki. Baadhi ya viongozi walio ndani ya serikali walimtaka Uhuru Kenyatta akae kimya, wakidai hafai kujihusisha na siasa za taifa hili. Lakini swali ni je, ni kifungu kipi cha katiba ya Kenya kinachomzuia rais mstaafu kuwa na maoni? Ni wapi ambapo demokrasia huisha mara tu mtu anapoondoka mamlakani?
Behave like a retired head of state. Stop behaving like a Janjaweed leader and you want the people of Kenya to respect you. Heshima itakuja vile unakuja. Ukikuja vibaya, sisi tunakuokota, hatuwezi kukubembeleza.
Na kana kwamba hayo hayatoshi, kuna mheshimiwa mmoja, seneta wa Nandi Samson Cherargei. Huyu akachukua hatua moja, mbili, tatu na mbele zaidi, akiwasilisha mswada wa kutaka kupunguzwa au kuondolewa kwa baadhi ya mafao ya rais huyu mstaafu,
Former President Uhuru Kenyatta is still enjoying retirement benefits while still actively in politics. In fact, if you go to register our political parties, he is still the party leader of Moribund Jubilee Party.
hatua iliyozua mjadala mkubwa nchini. Lakini hebu niulize swali hili. Katika taifa ambalo maelfu ya vijana hawana ajira, katika taifa ambalo wazazi wanahangaika kulipa karo, katika taifa ambalo wagonjwa wanakufa hospitalini kwa kukosa dawa, kweli kabisa huu ndio mswada ambao Cherargei aliona ni wa dharura sana, ambao Wakenya wanafaa kusubiri? Mafao ya Uhuru Kenyatta ndiyo yamepandisha bei ya mafuta hapa nchini? Au niseme hivi, je, marupurupu hayo ya Uhuru Kenyatta ndiyo yamezuia kushuka kwa gharama ya maisha? Au je, ni marupurupu hayo ambayo yanafanya wanafunzi wa vyuo vikuu kukosa karo? Au ni marupurupu hayo yaliyofanya bei ya gesi ikakosa kushuka hadi shilingi 500? Tuachie hapo. Ama huu ni mchezo wa kisiasa unaolenga kutuma ujumbe kwa yeyote anayedhubutu kukosoa serikali? Au demokrasia si kusifu serikali pekee? Sio kweli hiyo. Nadhani demokrasia ni uwezo wa watu kutoa maoni tofauti tofauti na kutofautiana bila kurushiana vitisho. Na kama viongozi walio mamlakani wana uhuru wa kuzungumza na kuzunguka nchi nzima wakitetea serikali, kwa nini wengine wasiwe na haki ya kuikosoa? Kwa nini sauti ya aliyekuwa rais ianze kuonekana hatari mara tu anapotoa maoni yake ambayo ni tofauti na matarajio yao?
And I want to urge all the leaders ambao wana hii maneno yenye haisaidii ya kusema Uhuru asipewe pesa yake. Honestly, what percent of Uhuru's pact does it dent in our economy?
Kenya imepitia mambo mengi na historia yetu inaonyesha jambo moja wazi. Serikali nyingi huanza vizuri, lakini pale viongozi wanapoanza kuogopa maoni tofauti, ndipo safari ya kuelekea uoga wa kisiasa huanza. Na hapo ndipo taasisi hugeuzwa silaha. Na hapa ndio tunaelekea. Sheria inageuzwa kuwa fimbo na siasa hugeuzwa vita vya kulipiza kisasi. Hatua ya baadhi ya viongozi kutaka kutumia nguvu za mamlaka kunyamazisha Uhuru Muigai Kenyatta si siasa za maendeleo, ni siasa za hofu na za kiupumbavu. Hofu kwamba sauti yake bado ina uzito, hofu kwamba bado anaweza kushawishi mjadala wa taifa. Lakini labda swali kubwa zaidi ni hili: Ni lini tutashuhudia miswada ya kupunguza gharama ya anasa serikalini? Ni lini tutajadili mabilioni yanayotumika katika misafara ya kisiasa? Na ni lini tutajadili viongozi wanaotumia fedha za umma kufanya mikutano ya kujinufaisha huku wananchi wakizama katika umaskini? Kwa sababu mwisho wa siku mwananchi wa kawaida hajali vita vya kisiasa. Anataka kushuka kwa gharama ya maisha, anataka huduma bora katika hospitali, anahitaji elimu bora kwa mwanawe, na anatamani viongozi waadilifu wanaojali maisha yake. Badala ya kuwinda kivuli cha rais mstaafu na pengine katika kelele zote hizi za kisiasa, swali ambalo taifa linafaa kujiuliza si kama Uhuru Kenyatta anafaa kusimama juu ya majukwaa ya kisiasa na kuzungumza maoni yake, bali ni kwa nini baadhi ya viongozi wanaonekana kuogopa sana sauti yake.
The fact that you are violating that provision is corruption.
Hilo ndio shoka la KTN. Salamu ziwafikia wakazi wa Kapsengere, eneo bunge la Aldai, kaunti ya Nandi. Na niage kwa msemo, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Jina langu ni Haman Kamariki. Maasalam.